Katika mkutano wa mtaa ulioitishwa na diwani wa kata ya Mji Mwema Nestor Mahenge ili kutafuta mwarobaini wa mzozo dhidi ya wakazi wa Lunyanyu na mkazi huyo, wananchi hao wanasema hawataki kumwona mwananchi huyo katika eneo la Yelusalemu na kisha kuwapa onyo wengine watatu ambao wanadaiwa kuhamasishwa na Bwana Kajula kuendelea na shughuli za ujenzi na uuzaji wa viwanja katika eneo lenye mgogoro uliopo mahakamani. Wamesema watu hao wamekuwa tatizo kubwa kwa wamiliki halisi wa ardhi ambazo zimeuzwa viwanja bila ya ridhaa yao, na kwamba ili kulinda usalama wa mwananchi huyo ni bora aondoshwe katika mtaa wao.
Walipoitwa mgambo kuwakamata wanaofanya kazi, Kajula alitumia nguvu kuwazuia wale watu wasikamatwe. Ndipo ilitakiwa kuomba msaada wa polisi, wakaja polisi pale kuja kuwakamata wale watu kupeleka ndani, na ndio kesi ikasimama.
Nimepigwa, nina alama hii. Kajula na Mpangile walikodi watu, mimi lazima niuawe. Natetemeka hapa nilipo. Usifikirie hawa watu ni watu wa jamani, msilichukulie mzaa. Mungu wangu, naomba msilichukulie.
Ukikuta wananchi wamechoka, wamesema hatumhitaji masaa 24, amekiuka taratibu na kanuni za nchi kimujibu.
Punde baada ya kuazimia kumwondoa katika mtaa wao mwananchi huyo katika mkutano, ndipo diwani wa kata ya Mji Mwema Nestor Mahenge akawaomba wakazi hao kupunguza hasira na kisha kumpa mwezi mmoja kufuatilia kwa kina kuhusu mwananchi huyo pamoja na mwenyekiti aliyeshirikiana naye kuuza viwanja 42 ili taarifa zitakazopatikana zipelekwe kwa mkuu wa wilaya kwa maamuzi zaidi.
Hili swala kwa nini nimesema ambalo nyinyi mlisema tunamuomba masaa 24 aondoke? Ndugu zangu, kumuondoa mtu mwenye mamlaka ni mheshimiwa mkuu wa wilaya kimamlaka aliyopewa, na anakuwa na sababu za msingi na kuna taratibu. Yaani bado yananifanya nahitaji ushauri wa vyombo vingine au ngazi zingine, lakini hata pamoja na ninyi wenyewe kwa kina.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa Lunyanyu Laurent Lupenza anakiri kupata usumbufu mkubwa kutoka kwa wananchi hao wane akiwemo Steven Kajula na kisha kueleza msimamo wao, huku Six Lupenza akitaka mwenyekiti wa mtaa Mji Mwema ahojiwe.
Baada ya wananchi kuja ofisini wakitoa malalamiko kwamba kuna eneo lao ambalo linauzwa na matendo anayofanya ni yana maudhi, ndio akaamua kwamba basi huyu mtu ahame, wakampatia masaa 24 ahame hapa.
Kama diwani unachukua hatua gani? Kwa sababu lisiishie tu hivyo kwamba amekiri, amefanya hilo jambo akiwa amefanya kwa makusudi kabisa. Watu kama hao ndio tatizo sana kwenye jamii.
Baada ya mkutano huo, watuhumiwa wamegoma kuzungumza chochote kuhusu maamuzi ya mkutano ambao umekubaliana kuweka vibao vya zuio kuendeleza eneo la Yelusalemu hadi mgogoro utakapomalizika. Toka Njombe, Joktani Miefu, Clouds TV.